Ehe, mume wangu tupo leo hapa nina furaha sana. Upo mume wangu, tunakunywa chai wote pamoja.
Wallahi utaniunguzisha.
Taratibu.
Wewe mbona usisema wewe lakini?
Pole.
Ah,
Sasa nisikilize, mimi nataka nikupe kitu, nataka nikuhadisie story. Sasa kwani kama ugomvi mume wangu? Sikiliza, leo sitaki tugombane. Nisikilize. Nataka nikupe story. Unaijua nyumba ya jirani yetu hapa? Huyo mwanamke aliolewa sio zamani, huyo Aisha.
God have mercy upon us.
Mume wangu. Mbona niangalia hivyo sasa?
Najua hanambia.
Mume wangu we. Yule mwanamume kinachomkuta, wallahi namuonea huruma.
Ulikuwa unataka anza kusema watu sasa.
Sisemi watu, mume wangu, nimeliona ndio maana nikasema nikufikishie na weye. Yule mwanamume wallahi anateseka, mwanamume anapata tabu yule. He, na ana moyo. Yaani mume wangu, watu wote hapa mtaani washakuwa wanajua. Watu wote, hakuna hata mtu mmoja asiojua. Yule mwanamke anamjibu mumewe anapotaka. Yaani kokote anamtolea maneno na kwambia tafrani. Leo nimeenda, nimesema napita pale nasalimia asubuhi, bwana amekutana mlangoni. Baada ya kukutana mlangoni namsikia. Sasa sijui ameanza kusemeshana nini, anamjibu na kwambia yule mwanamume mwisho kanyamaza hivi, napita mie uso nimeweka hivi. Aibu wallahi naona mie.
Sasa kwani wewe kuliitwa?
God have mercy upon us.
Nani asiojua hata kama sijaitwa, watu wote hapa wanajua. Mimi leo ndo nimehakikisha kwa macho yangu. Yaani anamjibu mumeo anavyotaka. Yaani anabishana, yaani kama mtu na shoga yake, yaani anamjibu maneno ili mradi tutafrani.
Munisikiliza. Kwanza usiangalie ya watu. Angalia yako. Wewe una mangapi? Au labda wanaona mimi labda siwezi kukwambia kitu ndo na huyu labda hayajui mambo yangu. Mimi huwezi ukanifanya kama kitambara kwa sababu mimi ukinijibu nitakujibu kivyovyote unavyotaka. Lakini kuna mambo unayo humu ndani, mimi navumilia tu sinione hivi. Sasa kabla ya kusema, nisikiliza, kabla ya kusema ya watu, kwanza jichunguze wewe, huna baya lolote.
Sasa yaani wewe mwanamume huna jema. Mimi nimekaa hapa tupige story tu, just to story tu, tumekaa leo mume wangu tucheke tufurahi, lakini wewe upendi amani. Yaani amani wewe upendi. Sasa mimi mambo yetu ya upatani yanahusiana na nini na hizo story iliyokuta hapo nje? Nimekwambia mwanamume anajibiwa na mkee maneno, anamtolea maneno mbele za watu. Watu wote wanajua. Yule mwanamume namuonea huruma. Mimi ubaya kukufikishia wewe mume wangu.
Sitaki mambo ya watu wakati mimi na yangu humu ndani ya mwagika. Wewe sina mimi sijui. Humu ndani nikishata kilo cha mchele cha kilo 30, sijui kilo 50, sijui kilo 25 humu ndani. Wiki hakifiki. Tu watu wawili tu mie na wewe. Twala nusu. Lakini wao yatoka kilo 1.5. Mimi hupima humo. Kilo 1.5 kwa siku yatoka na mimi twala nusu tu. Kilo enda wapi? Wewe ndio ukiuza ndio kipeleka kwenu.
God have mercy upon us.
Mbona mimi sijakwambia hapo?
Sasa haya mchele na mambo ya story ya watu kudharauliana, mimi namkuheshimu humu ndani, yameingilianaje? Sasa wewe kumbe ulikuwa na lako rohoni, unataka kusema, unataka kwenye story yangu uziongezee au ujazie au?
Tena nina mengi, tena nina mengi, si hilo tu, nina mengi sana. Kunisikia? Mie kwenu mnifanya kama chumio. Kama chumio kwenu mnifanya. Kwa sababu haiwezekani kipolo cha mchele hapa siku mbili tatu tu hapa chamaliza, wakati ilikuwa kipolo cha mchele kichukua angalau mwezi humu ndani.
Mtihani. Kama ulikuwa na lako babangu, ulikuwa useme tu mada yako ianzishe mwanzo ya roho mbaya yako na gubu lako kama kawaida, lakini usitie kwenye story za nini. Hayo mambo ya jirani kuhadisia story ya mambo ya kuheshimiana na kula ina wewe unapenda kula.
Wewe kama niheshimu, wewe kama mimi niheshimu, wewe kama mimi niheshimu, basi unganiletea chakula kwenye sahani ile.
Kula bwana.
Sijui bakuli, waletea mimi chakula kwenye bakuli kama niheshimu mie.
Mara ya mwisho kununua sahani lini? Kula bwana kama unataka.
Najua mwenyewe.
Basi aishe. Maana tena shakuwa tena ndio ilikuwa inatafutwa sababu. Yaani mwanamume wewe unashinda tabia wallahi. Roho mbaya tu. Yaani kula wewe unakuona sijui kama kitu gani. Yaani kula wewe kwako sijui unaona vipi. Ayo aka ilo bakuli pia unaondoka nalo.
God have mercy upon us.
Chana na mimi.
Wala hujanikomoa wewe, roho utakuua au utakufa vibaya wewe. Lo.
Sina vichuma mwenyewe.
God have mercy upon us.
Usije ukaanguka tu taratibu mwenzangu. Aka. Mtihani, watu wanapata waume, mimi napata mumiani. No.
Hakuna kitu kinachoumiza kama kuzaliwa kwenye familia ambayo ina imani za kishirikina. Maana ile wakuwa tu basi utasikia mengi kwangu nitakarisi mikoba.
Ode.
Kutiana zambini tu.
Odego.
Karibu.
Habari.
Habari ni nzuri.
Ah, samani nimeulizia ulizia huko sababu ulikuwa mimi nina shida na mtaalamu, manake ni mganga.
Lakini nimeelekezwa ni hapa na nina imani ndipo, kwa sababu hata mazingira yanaonekana. Bwana, mimi nimekuja na shida yangu bwana mganga.
I wonder.
Shida yangu ni ndogo, lakini inawezekana ni kubwa kwenye upande wangu mimi ofisini.
God have mercy upon us.
Tunapishana pale kazini. Kila mmoja anataka awe juu. Lakini mtu aliyekuja sasa hivi amenikuta. Lakini kwa taratibu zinavyokwenda yeye anataka apandishwe cheo. Na mimi hicho kitu sikitaki, kwa sababu kiti ambacho nakalia mimi ndo akalie yeye, afu mimi nirudi kwenye kiti anachokalia yeye. Sasa nimepata sifa nyingi. Nilihangaika sana kwenda sehemu tofauti. Nimeambiwa kuna mganga huyu ashindikani na kitu, huyu mganga mashuhuri. Kwa hiyo kuhusu pesa, kuhusu jambo lolote nifanye chochote, wewe hilo usijali. Ninaomba unifanyie hiyo tiba yangu. Tiba wenyewe ni kwamba mimi sitaki niondoke kwenye kile kiti, nataka niheshimike, niwe pale pale. Yule aliyokuja juzi, yeye abaki kule kule.
Wafanyakazi ofisini. Sikiliza ndugu yangu. Aliyekuwa hashindwi kitu Mungu pekee.
Okay.
Mwenyezi Mungu ndo aliyekuwa hashindwi kitu.
Okay.
Musiwe na roho za kinyama.
No.
Musishirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana shirika. Ukiniambia kama mimi mashuhuri sishindwi kitu, usinipe cheo cha Mungu. Hebu tegemeeni Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Musione kama sisi ndisi haya mambo mkono labda sisi tuyataka hatuyataki matutia zambini. Ukija hapa mimi nitakupigia ranli. Sina nitakachokipata zaidi ya zambi. Nitakuagiza kuku, nitachinja, nitakula. Ni wapi? Wewe kushapo kumwona mganga tajiri we?
Bado.
Kama bado basi hakuna linalokuwa. Msitutie zambini, nitegemeeni Mwenyezi Mungu.
Sasa bwana mtaalamu, maana hivyo unavyoniambia na vitendo tofauti, kwa sababu kama ni matambara ya uganga naonyesha nia hapo, kofia na hivyo vitu. Sasa kama wewe kweli una hiyo imani na hiyo akili, naona huo ungo umeukumbatia, una pembe, una vitu vyote, kweli wewe ndio utakuwa wewe huwezi kufanya tiba wakati vitu bado unavyo. Kwa mie basi naomba nifanye kama ni mtu wa mwisho tunisaidie, kwa vile wewe hujaamua kufanya maamuzi yako ili niende nifanikiwe.
Nakwambia vipi? Msimuone tukashika haya mambo mkona labda ataka. Hao wazee wetu wa zamani haya mambo walikuwa yakumbatia. Na ndio maana ikawa tutia homa sio kutia kashikashi sijui yeye mjukuu arisi mjukuu arisi, usiporisi waumwa. Usiporisi utakuwa chizi.
God have
Si wengine tuwakubali kwa sababu tuogopa hivyo kuwa machizi tu. Lakini nafsini wetu hatutaki. Mtegemeeni Mwenyezi Mungu, binadamu wapotea vibaya.
Basi kama wewe ushajiamua hutaki kufanya tena tuganga, alikuwa matambara haina haja uyatoe.
Siondoshi kwa sababu hapa mpango sipenu au mpako hapa wewe.
Wewe ulikuwa uondoshe tu matambara, tujue tu kwamba wewe ufanye tena tiba, kwa sababu hivi unatukutia roho ya tamaa. Hata hii nyumba ubadilishe, kwa sababu nyumba hii inaonekana totally kwamba hii nyumba ni ya mganga, kwa sababu waganga nyumba zao kama hizi. Ama matambara uiondoshe, uyatie moto, na hizo pembe kama kuna mtu uweza kumgaia ukazifikia sehemu, ndio tunajua kweli kwamba wewe si mganga. Mimi nimetoka mbali na nimepoteza pesa boda 5.
Hakuna aliyekuita, hakuna aliyekuita kuita. Ala wala kuta kuja hapa nakwambia mapema na nakwambia wazi kama nataka nikashifu wallahi nisipokugeuza today wewe.
Sasa unigeuze today, unigeuze today wakati wewe huna uganga wote, si ushaniambia mimi namtegemea Mungu. Wewe unigeuze tena mimi today.
Wewe kugeuza today wewe watu wakupandie pandie huku njiani. Subiri. Upumbavu tu. Kila mnavyoona mwana labda mtu labda ataka haya mambo kuku nini. Hamtegemeeni Mungu.
Ati Muhammad ni mtoto wa pekee, yote mane naifanya kazi.
have mercy upon us.
Ni mkubwa wewe.
Vipi na hizo nguo?
Na vipi?
Umeziiba wapi hizo nguo?
Nimeiba.
Mimi nasema hapa umekwenda kwa mjomba wako, eh? Huo askari na wewe ilitoka lini?
Asante kwa kujua kwamba mimi ni askari. Mama, mimi nishakuwa mgambo.
God have mercy.
Mimi ni mgambo OG. Neno la Kiingereza, yani ni mgambo mwenyewe wa uhakika wa ukweli. Wewe tangu siku ngapi hujaniona hapa mimi? Una siku ngapi mimi hujaniona nyumbani?
Hao wagambo wanaajiri watu siku mbili tu.
Inawezekana kwa sababu ukweli mimi nikwambie. Mimi kwenye kupita pita zangu hizo siku mbili ambazo hujaniona. Kuna sehemu ilikuwa kuna banda kubwa sana. Napita napita ile naona nasikia hey, wai si hey suri yake baada hey. Nikasema humu ndoka mnachocha karate. Kuingia ndani nakuta wagambo walikuwa tayari washavishwa mavazi.
God have mercy upon us.
Dogo umeingia unaweza? Nikamwambia mimi niko fresh. Mtazamo wa kwanza nikamwambia nipige push up 500, mimi nikapiga 600. Baada ya kumaliza push up 600 pale wakaniambia wewe unatufaa. Ndio nikapo haya mavazi. Sasa mimi nishakuwa mgambo rasmi.
Mie ninasema mpaka sasa hivi hujarudi, itakuwaje uko njiani eh? Humu ndani mende tu nikikwambia muue, unahangaika unachechatika kama ulomwagiwa maji ya moto eh? Na hawajakuona nyewe hizo nguo ulipozichukua.
Umezichukua kambi gani?
Nani, kina nani hawajaniona?
Eh, mwanangu usinitafutie balaa mie we.
Hawajaniona nani? Kina Omende? Mimi mama nishakuwa mgambo mimi. Au unashangaa kwa sababu ndio nimepewa puru. Hizi napunguza tu nimeweka sawa tu.
Mbona nitafutie mabalaa makubwa makubwa? Ingia ndani haraka ukazivue nguo za watu. Haraka haraka ukazivue.
Wewe unamjua mwenye hizi nguo? Ah, unamjua mwenye hizi nguo? Mimi nguo zangu mwenyewe hizi wewe mama wewe una wasiwasi.
Nguo zako mwenyewe gani? Madudu makubwa makubwa hayo.
Napunguza tu.
Acha.
Lazima mwanzo ukuwe mapuru.
Twende ukavue nguo za watu, sitaki wizi mie kuleta mabalaa ndani bwana we.